Buckets ya Taarifa Africa TV. Hapa tupo eneo la Buguruni kwa Madenge ambapo tumekutana na mashabiki mbalimbali wa soka nchini Tanzania. Tuna mambo mawili tu ambayo tunataka mashabiki hawa watufahamishe leo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Africa na Ihefu ambao wataenda kucheza pale Mbeya ndani ya uwanja wa Sokoine. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Simba wako ugenini dhidi ya Platinum United huko Zimbabwe. Tunataka kufahamu maoni yao. Baba, karibu.
Mimi kwa jina naitwa Omari Asumani Ndula, mpenzi wa Yanga Africa Sports Club tawi la Buguruni. Mimi napenda kwa upande wa Yanga, tuna kikosi kizuri mwaka huu ambacho tutapambana mpaka tuchukue ubingwa na hakuna mtu akutuzuia kipindi hiki. Na mechi ya kesho nategemea kabisa tutapata matokeo ambayo ni mazuri. Tunaweza kushinda kuanzia goli 2 kwenda mpaka goli 3. Na upande wa ndugu zangu walipokwenda kule Zimbabwe, nilikuwa naomba kama watakuwa wamejitahidi waweze kufanikisha wapate japo goli moja ili tuweze kulinda hadhi ya timu zetu mbili hizi. Na kingine nadhani sidhani sina zaidi ya hapo, ila tu nategemea kesho mchezo mzuri sana kwa upande wangu wa timu ya Yanga Afrika.
Unamzungumziaje mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga Saidi Ntibazonkiza? Huyu unamzungumziaje?
Idi Ntibazonkiza namzungumzia, ni mchezaji mmoja mzuri sana, amekuja kuleta hamasa kwenye kikosi chetu na kuelekea kwenye kuchukua ubingwa kwenye kipindi cha mwaka huu. Na hakuna timu ambayo inaweza kutuzuia kwa sababu kwanza cross zake zote alipopiga cross moja tu basi ujue wewe madhara kwa goalkeeper au yani ni mchezaji mzuri ambaye atatupa mafanikio zaidi.
Yanga ipo nafasi ya juu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba ipo katika majukumu mengine ya kimataifa. Unadhani wakirudi sasa wataweza kuwashusha?
Uwezekano wa kutushusha Simba si inakuwa ni mdogo zaidi kwa sababu kwanza kikosi chao ni kidogo. Hawana kikosi kipana kama wanavyosema sijui mpira biriani, mpira nini. Mpira wao sasa umebaki ni mpira mapapai, sio mpira wa kuweza kushindana na timu ya Yanga ambayo imesajili kwa kutazama malengo ya kuchukua ubingwa.
Mchezaji gani mnatamani ndani ya kikosi cha Simba aje Yanga kipindi cha usajili wa dirisha dogo?
Kwa sasa hivi si kwa upande wa kumchukua mchezaji yote kwa Simba hakuna kuchezea hadhi ya Yanga. Yanga wana kikosi kipana ambacho kina kila kitu. Na sasa hivi tuna yani sidhani kama kuna mchezaji mzuri yote kutoka Simba kuja kuchezea Yanga.
Kikosi chako cha kesho cha Yanga ni kipi?
Nadhani golikipa anaweza akawa Chacha Mnata, beki mbili kama kawaida, Senani huyu bwana namba 3 bwana mdogo Salumu, namba 4 atakuwa Lamine Moro, namba 5 bwana mdogo kutoka Tanga huyu nani jina tu ni Lamine nani Mwamnyeto, namba 6 Mkoko, namba 7 atakuwa bwana Tusila Kisinda, namba 8 Feitoto, namba 10 atasimama bwana Tigozima, na namba 9 Tigozima, namba 10 na Kaseka, namba 11 Yakobo.
Una uhakika wa ubingwa msimu?
100 kwa 100, hiyo ni 98 kwa pointi 2 tunawapa Simba.
Msimu uliopita ulikuwa hivyo hivyo, mlipanda baadaye mkaja mkashuka.
Inategemea kikosi cha mwaka huu kiko vizuri zaidi. Mwaka jana tulikuwa na wachezaji akina Kindoki, sio timu ya kina Kindoki. Tuko vizuri zaidi. Simba safari wafanye kazi ya ziada kuchukua ubingwa kwenye kwa kipindi hiki tulicho nacho.
Unataka nafasi ipi iongezwe katika usajili wa dirisha dogo Yanga?
Nadhani nafasi na ni namba 8 mshambulizi ambayo tunaweza tukategemea wakati wote tukampata kutoka Kongo nadhani.
Upande wa beki wa kulia na kushoto.
Ina maana kile kikosi kimeenea vizuri, haina haja hata kwenda kina Edu kwa peleka mkopo, inafaa kama tunafanya makosa. Ilikuwa tubaki nao ili tuende nao mpaka kipindi cha mwakani.
Hayo ni maoni ya mashabiki hapa eneo la Buguruni. Tunaendelea na maoni mengine kwa mashabiki nao tuwasikie.
Mimi naitwa Saidi.
Saidi nani?
Saidi Omar.
Unajua Simba iko wapi?
Najua Simba iko Zimbabwe.
Ndio, niambie sasa Zimbabwe wamekwenda kufanyaje?
Wameenda kutafuta ushindi. Tumeenda kutafuta ushindi wa kishindo kesho kwa goli 2-0.
Kwa nini unasema watashinda ushindi wa goli 2-0? Kitu gani ambacho unakiona ndani ya kikosi?
Timu yangu ni nzuri. Toka mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili. Mpaka sasa hivi tunaongoza.
Mna matumaini ya Simba msimu huu kufikia hata hatua ya makundi?
Tutafika mama. Mechi hiyo ya kesho ndio itatoa nani tasmini. Si tunafika kabisa. Na mama wewe kesho utakuja kuniambia. Si tunafika.
Labda una kitu gani ambacho unakiona kwa kocha 7? Nini afanye? Awaingilie vipi Platinum?
Vietnam tunaingia kama tulivyocheza kule. Ndio tutakapoingia kesho. Ndio maana nikakwambia utapatikana ushindi wa kishindo kesho. Goli 2 zipo.
Wachezaji gani ambao unatamani wawepo ndani ya kikosi cha kwanza ndani ya kikosi cha Simba?
Wachezaji wangu wote tu, wote waliokuwepo kama kawaida.
Wachezaji wote wapo na wote tutamkosa kama tunaweza kumkosa hata Aishi Manula, kwamba kesho tunaambiwa kwamba hali yake sio nzuri, lakini matumaini kwa watu wengine ipo.
Haya ni maoni ya mashabiki hapa Buguruni eneo la kwa Madenge. Tunakamilisha kipindi hichi cha Sports Bucket ya Taarifa Africa TV. Si mwingine ambaye amekuletea kipindi hichi ni mimi mtangazaji wako Mwamvita Mtanda. Tukutane tena siku nyingine katika kipindi hichi. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu ya Taarifa Africa TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Bye bye.